Yaani hapa nashindwa sasa, kama mapepo kuna aina ya mapepo 99.
Ndio.
Mwanadamu anasimama wapi? Yaani maana yake, yaani inahitaji nguvu sana za Mwenyezi, yaani
Nguvu ya Mungu, tena ya Mungu sio nguvu yako.
nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Kunahitajika nguvu ya Mungu, maana yake Kristo awemo katika maisha yako, kwa sababu unapokuwa huna Kristo ndani unaonekana kama mtupu. Maana yake ukipita, bwana, kuna mapepo mbalimbali. Kuna mapepo ambayo tu yanatupwa tu, yani yanatapakaa, yanazagaa, yanaitwa mazururaji. Kwa hiyo lenyewe likiona mtu yuko wazi, hana chochote, linakuona kama uko uchi, basi linakuvaa. Na yanapokuja kwa mtu yanamvaa kwa namna mbalimbali. Kuna mengine yanamvaa inakuwa kama vazi lenyewe, linakuwa nguo lenyewe, linakaa kwa yule mtu. Lakini kuna mengine linakuja linakaa kwenye jino, yule mtu anakuwa ni mwongo hatari, msengenyaji hatari, linakaa kama jino.
Sasa ningeomba labda pengine uweze kunisaidia kitu kimoja. Je, mimi kama mimi ambao sielewi taratibu za mapepo na nini na nini, je, mimi nawezaje kufahamu kwamba hili ni pepo au sio pepo? Yaani kwa kupitia, kwa sababu umesema inaingia kwa mtu yoyote yule na anaweza akafanya kitu chochote kile. Sasa ili nijue kwamba huyu sio yeye, sio akili zake za kibinadamu, kwamba ni akili nyingine. Je, nijue ni mazingira yapi ambayo naweza nikamtambua mtu kwamba huyu kweli ni pepo sio yeye?
Hakuna mtu anaweza kujua moyo wa binadamu mwenzake. Anasema hivyo Wakorinto sura ya 10. Ila Mungu, Roho wa Mungu peke yake ndiye anaweza akajua kwamba huyu anatumikishwa na kitu kingine, huyu sio akili yake. Kwa hiyo hapo kunahitajika kabisa nguvu ya Mungu iwe katika maisha yetu, kwa sababu yeye ni, yani shetani ni mkuu wa ulimwengu, yeye ni mharibifu, yeye ni mdanganyaji, yeye ni msengenyaji, lakini pia yeye ni mshtaki, anakuwa anapeleka taarifa. Kwa hiyo kumtambua mtu kwamba huyu yuko tofauti kidogo inaweza ikawa ngumu, kwa sababu unaweza kukuta mtu alikuwa na tabia nzuri. Alikuwa na tabia nzuri tu, baadaye unamuona mtu ghafla. Hata tuzungumzie labda hata katika maisha ya ndoa kwa mfano. Pengine wewe labda una mke, si una mke? Umeishi naye labda miaka kadhaa, si ndio? Baada ya muda unamuona mwanamke ameanza kubadilika tabia. Sasa mwanamke labda akawa mzinzi, mwanamke labda akawa kiburi. Sasa wewe kutambua bila msaada wa Mungu ni vigumu. Kwa hiyo ndio sasa unaona watu wengine, huyu mwanamke niachane naye, huyu mwanamke sijui, au mnaanza kupigana sasa, unampiga au nimrudishe kwao au nifanyeje, kwa sababu huwezi ukatambua mpaka mtu aliye na nguvu ya Mungu ndiye anaweza akajua. Maana na menyewe huwa inafanya kazi kwa kujificha sana ili lisigundulike mapema. Haliwezi likafanya kazi hadharani ili mlitambue mlifukuze. Halina mahala pa kwenda, linatamani na lenyewe likae kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo hapa kunahitajika nguvu ya Mungu ndio inaweza ikatambua mazingira kama hayo.
Sasa je, hapo nguvu ya Mungu, pengine sasa huyo mtu ambaye amekutana na changamoto kama hizo,
Ndio.
yani yeye na kusali ni vitu viwili tofauti, yani asali, je, anaweza akajinusuruje katika mazingira hayo yametokea hivi?
Siku moja Yesu alipokuwa anafundisha, nadhani alikuwa ndani ya nyumba ya nani? Kama sio ya Simoni, yumo ndani humo anafundisha. Ameketi na watu. Baadaye walileta mgonjwa. Wakaleta mgonjwa alikuwa amepooza. Walimpitishia juu ya dari, maana hapakuwa na nafasi, wakapitisha juu ya dari. Sasa Yesu anasema neno moja, anasema alipoiona imani yao waliombeba yule mgonjwa, alimponya. Kwa hiyo wale waliopo hapo, hata kama yeye hajatambua, ukitambua hata wewe, mpeleke kwenye maombi. Kwa hiyo Yesu akiona imani ya kwako wewe, hata tofauti ya kwake yeye anayesumbuka, akiona imani ya kwako anamponya. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambazo watu kwa kweli wanakutana nazo, na wakati mwingine wengine tunakuwa tunawatazama, tunawahurumia, na mtu mwingine anakusimulia kitu unamwambia huyo mlete kwenye huduma, mpeleka kaombewe, akiombewe ile tatizo litaisha. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa na mfanyakazi wake wa ndani. Alikuwa ni binti mzuri tu, na alikuwa akimsifia sana kwamba yani ni binti mzuri na nafanya kazi, na mimi pia nilikuwa ninamfahamu vizuri.
Lakini baadaye walisafiri yule binti wakaenda kwa babake mdogo kwa ajili ya kwenda kumsalimia. Kumbe ile babake mdogo ni mchawi. Kwa hiyo yule binti ameenda kule, wakaenda wakamwacha kule, wakarudi na kitu kingine. Kwa hiyo amefika pale kwa bosi wake, ghafla tu huo mwezi, yani hali ya hewa ikabadilika. Kiburi, hafanyi kazi, yani unamuita amenyamaza, yuko kama pale ametulia tu, yani kama baadaye anakuja kuitika abe. Kwa hiyo yule mama akasumbuka sana, baadaye akanishirikisha akasema kwamba nataka nimrudishe huyu binti. Yani amenishinda kabisa tabia. Nimekaa naye miezi mitatu, ni binti mzuri, lakini saa hizi huu mwezi Sasa na yeye hagundui kwamba labda kule alikoenda kuna tatizo gani. Mimi nikamwambia, hebu kabla hujamrudisha, hebu mlete tuombe naye. Kwa hiyo yule binti aliletwa nyumbani kwangu nikiwa sehemu za Geita huko, akawa ameletwa. Alipoletwa yule binti tukafanya naye huduma. Nadhani ilitugharimu sana kwa muda. Tulianza maombi kama saa 4, alifunguka saa 7. Na akasema ametoka huko Biharamulo alikokuwa ameachwa. Akaja mpaka hapo. Kwa hiyo wameacha nafsi yake kule, alafu huku wakaja na msukule.
Na msukule.
Yeye akabaki kule kwa ajili ya kupikia misukule ya baba mdogo. Hicho kitu anaweza akaelewa mtu aliye rohoni. Ukimwambia mtu wa mwilini ni vigumu sana kuelewa. Yaani unaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapa unamuona ni yeye, lakini kumbe sio yeye.
Kwa hiyo kwa nyie wainjilisti, manake kama mtu akija, yani akija kama anakuja kuombewa, mna ufahamu mzuri wa kujua kwamba huyu ana pepo au hana pepo.
Ndio. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndio.
Kwa kumuona tu unaweza ukatambua.
Yeah. Ndio. Ndio maana hata mtoto akibadilika nyumbani, mimi huwa sina haraka ya kushika fimbo kumpiga. Naingia kwenye maombi kwanza kumuuliza Mungu kwa ajili ya hilo. Naweza kukuta amevamiwa, halafu kaanza viboko. Na pepo lilivyo na dharau, ukianza kumpiga linaacha kimvuli, linamtoa, unapiga. Ndio maana unaweza kukuta unapiga mtu, yani unaweza ukatumia hata nini mkanda wa suruali, unampiga mtoto hata lile chozi.
Hata
Yani huwa linamtoa, linamhamisha, unaanza kupiga kimvuli. Yani mpaka wewe unayepiga unaumia, unasikia homa. Alafu mtoto yuko pale pale. Kwa hiyo usipogundua hilo inakuwa ni changamoto kubwa. Kunahitajika neema ya Mungu, maombi.
ndugu mtazamaji, kuna vitu vingi nimejifunza, vitu vingi sana. Hata wewe nadhani mpaka sasa unashangaa kwamba je, kwa hali hiyo kama shetani ana nguvu kiasi hicho, je, mwanadamu atafika wapi? Je, kuna usalama? Ila kaa hapo hapo utazame, utapata majibu. Tupate mapumziko kidogo, tutarejea.